Na
Shemeji anataka kuniua.
Kweli?
Haki ya Mungu mume wangu.
Hebu acha hizo bana. Wewe mdogo wangu hawezi kukusumbua wewe yule.
Mume wangu cha kufanya mrudishe Kigoma. Ana silaha, unataka nife mke wako?
Hata kama anaibaiba kule hawezi kukusumbua wewe. Wewe vipi?
Shemeji anataka kuniua.
Shemeji yako hawezi kukuua wewe.
Ana silaha mume wangu.
Hebu acha hizo. Yule ana silaha sawa, lakini hawezi kukuua wewe.
Hawezi kwa nini?
Unaona?
Mbona mume wangu nakataa ukweli?
Mke wangu relax bwana yule mdogo.
Mume wangu naona ni chukizo, nakataa ukweli kweli mume wangu.
Kweli? Kwa inawezekana kwa kweli.
Sasa ni kweli, sasa mimi mke wako nikudanganya?
Ngoja tumuite. Ili tuwe na uhakika.
La mume wangu.
Sasa maana yule sawa ni mvuta bangi na nini, yule anaibaiba kula na wasumbua watu. Yule hawezi kukusumbua wewe mke wangu.
Sasa na silaha, unataka mke wako nife?
Kwa hiyo amekutolea silaha.
Sasa mimi nitakuwa kwa mimi mume wangu niamini kweli.
Basi ngoja tumuite. Usijali, ngoja tumuite. Wewe Sira.
Mpenzi wangu kabisa.
Kaka mambo.
Poa vipi?
Safi ni aje?
Poa kabisa.
Mbona umepotea sana?
Na mimi nipo tu.
Kweli? Na siku na siku nyingi sana siku
Nipo tu. Sema tu najaribu kufanya usafi wa mke wangu. Mke wangu nampenda sana.
We! Kaka unampenda kakaangu ndio unakufua nguo. Hadi nguo ya ndani.
Sasa kwa wapenda nao watafanyaje? Si lazima na nguo mfulie kabisa.
Hapana kakaangu, itakuwa sio bure wewe.
Eh?
Itakuwa sio bure. Mbona zamani kakaangu ulikuwa sio hivyo?
Hamna. Hamna, ni kawaida tu.
Hapana, sio kawaida kakaangu.
Ni kawaida tu.
Yaani hizi nguo zitakuwa afue witi sio wewe.
Sasa ameenda kwenye vikoba, nitafanyeje sasa? Inabidi nimfulie.
Hapana, hata akitoka hapa atakuja afuata usiku, akitoka kwenye mambo yake anakuja kufua.
Kwani kuna shida gani kumfulia mpenzi wangu eh?
Hapana kakaangu, hapana. Yeye yani kazi ni ya mwanamke, sio ya kwako wewe. Yeye kazi zako zinajulikana, sio za.
Na mimi na mikono nitafanyaje sasa? Na mimi na mikono lazima nifue.
Hapana kakaangu. Mwache hiyo kazi mke wako bwana, sio wewe. Serious kakaangu.
Hamna, hamna rafiki yangu.
Sio vizuri kakaangu, achana hizo vyombo.
Nataka nikwambie, unasikia? Unasikia? Kwa wewe ukiwa umetoka mke wako, mume wako aweza kukufulia.
Hapana, mimi mume wangu aweza kanifulia nguo zangu mimi.
Eh. Wewe kwanza unavyosema
Yeye ana kazi zake binafsi sio?
sio bure, shida nini? Kwani kuna kitu umekiona ambacho kinaweza kikakufanya ushangae?
Yeah, ndio maana nimeona nikwambie, maana nguo za ndani unafulia mke wako nguo za ndani hizo za yeye ndio atakuwa afue nguo zako za ndani ndio za kwake.
Eh. Hiyo ni kawaida, mimi nampenda mke wangu, hiyo ni kawaida.
Sawa, unampenda kaka, lakini sio bure.
Kwanza kwa dada yangu nakuona unanizingua.
Zangu tu hapo alikuwa anakufulia mke wako.
Basi poa bwana, utakuja siku nyingine bwana.
Haina shida.
Poa poa.
Ila kama kuchunguza kaka.
Ah bwana wewe. Na wewe umekuja kunisaidia. Tembea. Ah? Aujourd'hui aussi c'est fua hapo ananichamba, unaleta maneno maneno na wewe unakuja kuniangalia angalia kijinga. Kumwe kaa gesi.
Ngoja nimuite.
Yaani mume wangu ni kweli amenishikia nini?
Kwamba kushikia panga kabisa. Mke wangu mzuri mzuri kabisa mke wangu akushikie panga.
Mume wangu ndani yako.
Ngoja nimuite sawa? Ngoja nimuite, unasikia? Usijali. Relax mke wangu. Nakupenda sana. Yule hawezi kumsumbua. Ni bora arudi kijijini au atoke hapa.
Nataka mke wako akusamehe.
Hawezi ngoja nimuite.
Unipe.
Wewe Sira. Sira. Mke wangu.
Mume wangu.
Ngoja. Ili tujue leo, kaa hapo chini. Kaa chini hapo. Bwana sikiliza. Wewe unaitwa Sira Mabangi. Unajiita Sira Mabangi. Sasa inaonekana hiyo bangi yako unayokutafuta kila muda inaonekana inakuzua sana. Huyu shemeji yako umemshikia panga au hujamshikia panga? Eh? Yes. Shemeji yako umemshikia panga?
Unasikia bwana Kinyonga? Bwana Kinyonga masauti, bwana Kinyonga masauti. Mwanao nimevurugwa hapa, nimevurugwa kwenye mjengo. Nimevurugwa, nimevurugika na maana kwa mimi hapa sielewi kipindi chochote kabisa. Alima kama Alima kweli mimi wa kunipiga piga, ni wa kunipiga kabisa mimi mwenyewe muuni kuliko wauni wote kabisa, ananipiga piga, ananiamshia madimbiti sielewi kabisa, manyong'onyo kabisa, njiti zimeshapanda kichwani hapa, muuni kuliko wauni wote hapa kitaa. Anaanza kunipiga kweli. Hiyo inaniingia akilini mimi mwanaume ni wa kupigwa na liana kama wewe hapa hivi.
Kwa amekupiga?
Kanipiga hadi kanizungusha, kaniweka chini, kaniweka kwenye kalo, kanitoa, kaniweka kwenye maji, kanimwagia maji ya kudekia, kanimwagia maji ya chooni. Mwanao yani hapa sielewi kitu kimeshavurugika. Kweli mimi wa kufanyia vile mwanamke wewe ndio wa kupigia simu kutoka Kigoma, nije hapo mwenyewe uje kwa ajili ya manyanyaso, bora nirudi Kigoma kwa mabibi zangu kule nikaishi tu maisha haya.
Kweli amekupiga hivyo Sira, unajua wewe unataka kunitania. Wewe kabisa mabangi Sira, naanza kujua wewe. Mke wangu mimi akupige pige wewe. Hebu acha utani. Mke wangu hawezi yaani wewe Sira kabisa mabangi wewe na bangi zako hizo, mke wangu akushikie, akupige pige, akugaragaze kwenye makala. Hebu acha maskara bana. Eti mke wangu umempiga kweli mke wangu?
Mume wangu hata sijampiga, nakwambia uongo tu. Mimi nimpige wewe unaweza kumpiga sasa shemeji yangu nipige ili iweje sasa mume wangu?
Kweli?
Hivi naona naamini nimpige shemeji yangu kweli?
Wewe atakuwa anadanganya bana.
Siwezi kumpiga shemeji yangu, anakudanganya tu huyo.
Mdogo wangu, mimi nimekutoa kijijini kule. Nikafikiri ukija huku mambo yatakuwa mazuri, utakuwa fresh soft na utabadilika. Kumbe umefika hapa mjini ndio tayari umeshakuwa yani ni bangi bangi kweli. Unaona bana? Sasa mpaka umefikia hatua ya kutaka kumpiga mke wangu. Yaani mpaka unafika hatua ya kutaka kumuua, maana ukishashika panga ujue unataka kumuua, unajua. Mdogo wangu mimi nakuheshimu sana unajua. Bwana sikiliza nikwambie. Yaani hapa tunapoongea hivi, muda wako wa kuishi ndani ya nyumba hii umeisha. Japo mimi ni mdogo ni kaka yako, kuanzia sasa hivi hapa ninavyoongea, sijakusaliti kwamba wewe sio mdogo wangu. Wewe ni mdogo wangu. Lakini wewe ndio umenisaliti mimi kutaka kumuua shemeji yako ambaye ni mke wangu mimi. Kwa sasa kuanzia sasa hivi hapa ninavyoongea, kachukue begi uende. Kama utalala majararani huko, kama utalala sijui wapi, yaani utajua mwenyewe utakapolala. Lakini mimi ndani ya nyumba hii, kwanza tangu ufike ndani ya nyumba hii, naona umeshaanza kuchanganya kabisa, unataka kudai kodi ambazo hazikuhusu, unataka kufukuza fukuza wapangaji. Yaani tangu ufike ndani ya mji huu, yaani wewe umeshavuruga kabisa mji wangu. Bwana sikiliza, kachukua begi out.
Sikia bwana Bulaza, bwana Manyonga. Bwana Bulaza, bwana Manyonga, umenifukuza mimi mwanao kabisa. Hapo mimi sitishi chochote kila kaya. Yaani mimi hapo kuhusu kuishi kitaa. Maisha ya kitaa mimi mwanao nayaweza. Life yote nishagapitia. Mimi maisha yote yani kuhusu kutishwa tu kufukuzwa. Kwanza maskari tu pale kenye kiumbo nishagafukuzwa. Nishakaa polini miaka mingi lakini nashangaa kwenye mjengo hapo umekaa kiduku ndo nitishe mimi fresh. One day mimi naondoka naenda, lakini kuna maisha mengine kabla ya maisha ya hapa. Mwanao kwa kuma mama kusikiliza maneno ya huyu mwanamke, hamna shida, mimi naondoka. Msikilize huyu mwanamke wako, ila kuna maisha mengine kabla ya hayo. Utakuja kunikumbuka kwamba mimi naona nani mwenye makosa. Mimi naondoka, nenda kwanza maisha yangu kitaa. Kwanza naombeni mzigo wangu, wala sitaki kubembea, sitaki kunyenyekea. Hey, oa, naondoka. Mwanao mimi mwenyewe nimeishi maisha ya kunyanyasika, maisha ya kufukuzwa.
Kachukue begi. Chukua begi tu tuondoke.
Na mimi sitaki kuliona hili.
Mchukulie. Chenye mwanzo kina mwisho. Chenye mwanzo kina mwisho. Leta begi, leta begi aondoke huyu muuni. Anajifanya muuni. Fanya faster, fanya faster. Yaani wewe unakutoa kijijini huku unajifanya kwamba una namna gani?
Toka hapa, jioni.
Kwenda, kwenda, kwenda.
Sikizia mimi mume wangu nataka niache.
Hebu ondoka.
Jioni.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Toka.
Kwenda huko. Kwenda. Faster, faster, faster. Hebu kwenda. Wewe, hebu kwenda. Bwana, nakuchafua.